Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Nas'aluka Allahumma an tukhrijana min dhulumati al-jahli ila anwari al-ilmi wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darsa letu katika kitabu Ad-Da'watu ila Allah wa Akhlaq ad-Du'at cha Sheikh Ibn Baz, ambapo kwa muda huu tunaanza na kipengele ambacho kinasema fadlu da'wa, fadhila za da'wa, ubora wa kufanya da'wa. Anasema waqad warada fi fadli ad-da'wati wad-du'atu ayat wa ahadith kathira. Anasema zimekuja aya nyingi na hadithi nyingi zikielezea ubora na fadhila za kufanya da'wa. Anasema kama annahu warada fi irsali nabiy sallallahu alayhi wasallam ad-du'at ahadith la takhfa ala ahli al-ilmi, kama zilivyokuja dalili za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituma maduati kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema na dalili hizi au hadithi hizi kwa wingi wake na kwa uwazi wake hazifichikani kwa wale ambao ni wana wa chuoni. Wa min dhalika qawluhu jalla wa ala, na miongoni mwa dalili hizo zinazoonyesha ubora wa kufanya da'wa, qawluhu jalla wa ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa man ahsanu qawlan, ay la ahad ahsana qawl min ad-da'i, kwamba hakuna mwenye kauli ambayo itakuwa ni nzuri, au hakuna vile vile mtu anayeweza kuwa ameshikamana na njia ambayo ni nzuri, au hakuna mtu ambaye anaweza akawa katika hali ambayo ni nzuri, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayewalingania waja wa Allah kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ubora wako wewe kama daia unaanzia hapa kwamba hakuna ambaye amezungumza kauli hiyo, kauli ikawa ni bora kuliko kauli yako wewe unayewalingania waja wa Allah kuwaelekeza kwa Allah. Kauli yako imekuwa ni bora kuliko kauli nyingine kwa sababu pale kile ambacho unakizungumza au yule ambaye unamzungumza ndiye bora kuliko chochote, kwa sababu hakuna ambaye ni bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa unamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na wewe utakuwa ni bora na kauli zako zitakuwa ni bora. Kwa kuwa unamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye bora, kwa hiyo hakuna mwenye ubora zaidi katika hawa wanadamu au katika viumbe vya Allah anayemzidi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa kuwa unamzungumzia yeye, bila shaka na wewe utakuwa umekuwa ni bora na kauli yako itakuwa ndiyo kauli bora, kauli ambayo ni nzuri kuliko nyingine. Kwa hiyo hakuna mwenye kauli nzuri kuliko kauli yako. Hivyo daia au dawa ni jambo ambalo ni bora, hasa ukiangalia katika haya maneno, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, mimman daa ila Allah, daa ila Allah bitalimi aljahilin, kuna kuwafundisha wasiojua na yenyewe ni da'wa. Wa wa'dhul ghafilin, kuna kuwawaidhi wale ambao wameghafilika. Lakini walmu'ridin, na kuna wale ambao wao wamepuuza tu, ameamua tu kupuuza dini, ukamlingania. Lakini wakati huo huo wa mujadalatu almubtilin, na kuna ambao wanataka kuingiza batili katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa nao ni miongoni mwa staili za kuwalingania, kuwafanyia mujadala, kujadiliana nao. Na kama tulivyozungumza jana kwamba unapojadiliana na mtu, iwe hitajio lako katika ule mujadala si tu kuonyesha ushindi, bali namba moja uwe unakusudia kuidhihirisha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanya mtu aione ile haki na awe ni mwenye kuifuata. Ukikusudia tu kumshinda inakuwa halina maana, kwa sababu unapokusudia kwamba mimi nionekane ni mshindi, wewe hapo haufanyi da'wa kwa ajili ya Allah, unafanya da'wa ili uonekane wewe ni nani kwenye jamii, wewe ndiye bora, wewe ndiye mshindi, wewe ndiye kadha wa kadhaa, pengine wewe ndiye mwenye ilmu kuliko wengine. Kwa hiyo katika staili ya da'wa ni mujadalatu almubtilin. Lakini wakati huo huo anaposema man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, inaingia kuwa ni mimman daa ila Allah al-amru biibadati llah, kuamrisha watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bijamii anwa'i al-ibada, kwa aina zote za ibada bila kubagua. Utabagua kulingana na mazingira, lakini na kulingana na umuhimu wa kile ambacho unakilingania kwa wakati ule. Lakini kwa ujumla unawaamrisha waja wa Allah kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, walhathu alaiha, na kuhimiza, wa tahsiniha, na inapaswa da'wa uipendezeshe mahma amkan, kulingana na uwezo wako. Yani kwa vyovyote vile hakikisha da'wa unayoifanya unaipendezesha kwa kuiraghabisha ile ibada unayokusudia kumlingania mtu aifanye. Lakini wakati huo huo unakuwa uko unafanya da'wa kama utakuwa upo unayekemea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea, bali inatakiwa wakati huo takbihuhu bikulli tariqin yujibu tarkuhu. Unapomlingania mtu kuliacha jambo, hakikisha unauonyesha ule ubaya wake kiasi kwamba na yule anayeambiwa auone ule ubaya ili aweze kuacha. Kuna wakati tunakuwa tunafanya da'wa, unakusudia mtu aache jambo fulani au afanye jambo fulani, lakini hautoi yale maelezo ya kutosheleza ya kuonyesha uzuri wa hiki unachomwambia au ubaya wa hiki unachomwambia. Hapo kuna namna haujaitendea haki da'wa. Kwa hiyo unatakiwa pale unapokuwa unamlingania mtu kufanya jambo zuri, unalipendezesha lile jambo kwenye mtizamo wa yule ambaye unamlingania, ili auone ule uzuri, au unalipendezesha kiasi kwamba na yeye aone uzuri wake ili aweze kulifanya. Unafanya dawa. Lakini na lile baya unauonyesha na kudhihirisha ubaya wa lile unalomkataza ili na yeye aweze kupata namna ya kuliacha. Lakini ukilizungumza kijuujuu, kuna wakati mwingine unaweza ukasema umefanya dawa, kumbe bado ulikuwa haujafanya dawa. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Kwa hiyo hapa nakumbuka maneno ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema fima maanahu kwamba elimu ambayo hujaifanyia kazi ya kuifikisha sawa sawa na hazina ya mali ambayo haujaitolea sadaka fi sabilillah. Ni maneno ya Abu Huraira radhiallahu anhu, na maneno haya ni mauqufu kwa Abu Huraira kama alivyosema al-Imamu al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo elimu yako ambayo umeipata uhakikishe unaitumia kulipendezesha lile zuri ambalo unalilingania, ili na yule unayemwambia auone uzuri wa lile unalomwambia na aende kulifanyia kazi. Lakini hata kama ni lile ambalo ni baya, lionyeshe ubaya wake, ili yule unayemweleza afunguke kimoyo kuweza kuliacha, kwa sababu tayari kashauona ule ubaya wake. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa anamlingania mtu kunako tauhidi, akamuuliza, unao miungu wangapi unaoaabudu? Akamwambia, ninao saba. Ana miungu wangapi? Saba anawaabudu. Mtume akaanza kumuuliza, unapoumwa unamuomba nani? Akasema alladhi fi sama, ambaye yuko mbinguni. Idha ajdabatil ardh, ardhi ikiwa na ukame unamuomba nani? Alladhi fi sama. Kila kitu alichomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule bwana alimwambia alladhi fi sama. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho akamuuliza, hauoni kama huyu unamdhulumu, kama kila jukumu lako analitekeleza yeye, lakini unapofika wakati wa kuabudu unawaabudu hawa walioko ardhini, unamwacha huyo aliyeko mbinguni, huoni kama unamdhulumu? Yule bwana akapata kufanya nini? Kusilimu. Lakini angalia usulubu aliotumia Mtume swalla sallam kumtoa kwenye kuabudu hawa sita ili abaki huyo mmoja, ni kumuuliza maswali. Kwa hili unafanyaje? Alladhi fi sama. Kwa hili unafanyaje? Alladhi fi sama. Kwa hili unafanyaje? Alladhi fi sama. Kila alichomuuliza ilionekana aliyeko mbinguni ndiye mwenye uwezo wa kutatua. Ukiwa baharini, ndugu yangu, mawimbi yakawa makali, upepo ni mkubwa, ni mwingi, unavuma kwa kasi, unamuomba nani? Alladhi fi sama. Sasa alladhi fi sama, lakini wakati wa kuabudu tu ndo wote washirikiane, huoni kama unamdhulumu? Unaona namna gani Mtume swalla sallama alimvuta kumuonyesha kwamba hakika huyu aliyeko mbinguni ndiye pekee anayestahiki. Lakini turudi vile vile kwenye hadithi ya yule kijana ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anataka Mtume sallallahu alayhi wasallama amruhusu yeye awe ndiye anayezini tu, amruhusu tu, ya Rasulullah, mimi niruhusu niwe nazini. Mtume sallallahu alayhi wasallama ili kumuonyesha ubaya wa zinaa, na hapo ujue wakati anasema hivyo masahaba walio wakutahamaki haraka walishataka wamdunde kwanza. Kwani wewe unakuja kuomba huu fuska mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akamwambia msimpige, mwacheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamsogeza karibu yake. Kijana akakaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kumuuliza maswali mafupi mafupi na machache tu. Ehe, ndugu yangu, atuhibbuhu li ummik? Hili suala la zinaa, wewe unampendea mama yako, wewe anaziniwa? La, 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 hapana, hapana, hapana. Hapo huwa mtu hataki aguswe mama yake. Na kuna wengine wanapitiliza, baba alishamwacha mama au baba alishafariki, lakini bado wanaendelea kuwazuia mama zao wasiolewe. Wapo na wa aina hiyo, yani kuonyesha mtu hataki kabisa mama yake aguswe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuuliza huyu kijana, atuhibbuhu li ummik, mama yako wapenda afanyiwe hivi? Kijana, hapana. Atuhibbuhu li ukhtik, dada yako je? Na sisi sote hakuna anayependa afanyiwe dada yake. Na ndio maana inafikia wakati unaona dada huyu umri unazidi kwenda, mbona watu hawaji?
Naanza kuwatafuta. Nimekwambia uje niwe shemeji yako, unakataa, utajijua. Kuna mtambo mmoja nyumbani pale, yaani watu wanaosifia dada zao utadhania ni wachumba zao, lakini nini? Ameisha hisi kabisa kwamba huyu akiendelea kubakia hapa madhara ni makubwa. Tunakuja kulea wajomba wasiokuwa na mpangilio, tunakuja kuwalea wajomba wasiokuwa watarajiwa. Kwa kulikwepa hilo, mtu anaanza kumtangaza dada yake. Kuna mwalimu mmoja, Allah mrehemu, alishafariki. Ikiwa watu wako darasani, akasema wallahi nina binti shekhe, binti yangu ni mzuri mashekhe, wallahi ukimwangalia tu macho yake yeye mwenyewe kama anakuita. Alichokikusudia ni kwamba anajua huyu akiendelea kubaki hapa ni mtihani kwangu, na kila binti anapozidi kubaki nyumbani kwako wewe, huo ni mtihani. Unaweza ukafurahia kwa sababu ya ule muda mfupi amekuhudumia, amekupikia chai, amekufulia baada ya mama yake pengine ameugua, amechoka, au pengine mama yake kuna namna hajakujali, lakini uhalisia unabaki pale pale. Umri ukifika unatamani aondoke. Sasa Mtume anamuuliza, atuhibbuhu li ukhtik, na dada yako hili unalimpendea limkute? Hapana. Atuhibbuhu li ammatik, mama yako mdogo? Hapana. Shangazi yako? Hapana. Yani wote wanaokuhusu wewe hapana. Alafu je, unadhania hao wengine unaotaka wewe uwafanyie hawana wanaowahusu? Hawana ndugu zao? Wanasema yule kijana alitoka pale ikiwa hakuna kitu anachukia kama zina. Kumbe waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ile daa ila Allah, ukishalingania kwa Allah, hakikisha jambo unalolingania watu walifanye liweke wazi, lielezee mpaka watu wauone uzuri wake. Lile baya lielezee mpaka watu wauone ubaya wake. Wakishauona ule ubaya, basi itakuwa imebakia taufiki ya Allah. Lakini kuna wakati inawezekana wewe unayelingania ukawa ni sababu ya watu kutolifuata lile ambalo umewalingania, au watu kutoliacha lile ambalo wewe umewakataza, kwa sababu njia uliyoitumia kuwakataza na yenyewe haikuwa njia bora na salama. Anasema wa amila salihan, anayelingania katika njia ya Allah, baada ya kulingania akifanyie kazi kile anachokilingania. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi, alafu wa amila salihan. Ndo utakuta hakuna aliyefanya vizuri zaidi katika dini hii kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mlinganiaji namba moja, lakini na kwenye utendaji yeye ndiye aliyekuwa ni namba moja. Yeye mwenyewe si ndo anazungumza, mimi ndo ninayemcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko nyinyi, lakini ninafanyaje? Ninafunga na ninakula na ninasimama usiku na ninalala, lakini nao wanawake. Sasa nyinyi mmepataje au mmeanzia wapi kujiwekea jukumu la kwamba mimi nitafunga tu sitokula, nitasimama tu usiku ninaswali sitolala? Mimi sitoa wanawake kwa sababu watanishughulisha kunako ibada. Mimi kiongozi wenu kwenye ibada nimeoa. Mimi kiongozi wenu kwenye kufunga nimefunga na nimekula vile vile. Mimi kiongozi wenu kwenye kusimama qiyamul layli ninasimama usiku, lakini vile vile ninalala. Kwa hiyo kila alichotuamrisha yeye Mtume swalla sallam alianza yeye. Niwakumbushe kile kisa cha Ummu, nadhani ni Ummu Salama, kwenye hija Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaamrisha masahaba kunyoa, wakawa hawajanyoa. Nyoweni nywele, watu hawanyoi. Mtume mpaka anajihisi vibaya, Yani haelewi kwa nini kwa mara ya kwanza anatoa amri watu hawafanyi. Alipokwenda kwa mkewe Ummu Salama, Ummu Salama akamshauri akamwambia, usizungumze na watu, wewe chukua wembe na kinyoozi, nyoa. Alipofanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wote wakafanyaje? Wakanyoa, wala hakuna aliyechelewa, wala hakurudia tena kuzungumza. Kumbe kuna dawa kikauli, kuna dawa kimatendo. Matendo yako ni nini? Ni dawa. Muamala wako na watu ni dawa. Kama inavyosema historia, Uislamu haujaenea kwenye bara la Asia na bara la Afrika kwa mapanga, bal bihusni akhlaq tujarul muslimin, ni kwa sababu tu ya tabia nzuri za wafanyabiashara wa Kiislamu waliokwenda kufanya biashara huko bara la Asia na bara la Afrika. Hakuna vita, hakuna mapanga kama ilivyokuwa Misri huko, kama ilivyokuwa Furusi huko, yalikuwa ni mapanga mapanga. Kuelekea kule Spain, Andalus huko ni mapanga na mikuki na mishale, kwa sababu watu walipinga. Lakini huku zile tabia tu nzuri za wafanyabiashara wa Kiislamu ziliwafanya watu wavutiwe na nini? Na ule Uislamu, na wakaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man daa ila Allah, alafu anaongeza wa amila salihan, na akayafanya yaliyokuwa mazuri. Na ili matendo yawe ni salih, lazima yawe ni masharti mawili, ikhlas wa mutabaa. Uwe na ikhlas na uwe na mutabaa kwa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hapo unakuwa umefanya amalan saliha. Kwa hiyo unapolingania kwa watu, isitoshe maneno yako tu, bali na matendo yako, muamala wako katika jamii unayoishi, uweze kuwa ni mlinganiaji hata bila ya wewe kusema chochote. Na hili inawezekana kuna asilimia kadhaa limekosekana kwenye jamii zetu sisi maduati, ikawa ni sababu ya kuzembea kwa dawa. Unakuta darasani kama ilivyokuwa tu hapa kwenye ahkamul janaiz, inaenda vizuri, inaenda vizuri, amesomesha msikitini, acha siku itokee ni nyumbani kwake. Unaona ile ahkamul janaiz, at-ta'ziya, sunuu ta'am, unaona vitu mukhalafa wa hatari zaidi. Hapa tumezungumza mabinti kuwaozesha na kadhalika. Acha mtu aende kwa binti yake, alafu aende yule ambaye tu ni wakanzu na kofia, lakini ameenda na bodaboda, amempeleka kwenda kuchumbia. Ah, bwana binti alikuwa kweli muda umefika na mtu alikuwa ni kweli anafaa, lakini amekuja na bodaboda. Ah, hii hapana. Bora hata ingelikuwa ni ya kwake hiyo pikipiki. Sawa, imeisha kuwa ni pikipiki, bora ingelikuwa ni ya kwake. Bodaboda. Hapo shekhe umeshakosa mke hapo. Hapo umeshakosa, kisa umekwenda na bodaboda. Lakini huyo huyo shekhe ukimkuta analingania huku msikitini, unamkuta yuko imara, maneno mazuri, na wakati mwingine anaweza akatokwa na jasho kwa namna anavyofoka, ili kuelezea Waislamu namna gani mahari itolewe, kila kitu anakipeleka vizuri tu. Lakini anapokuwa anasoma tu hapa kwenye kitabu, akaingia kwake kwenye muamala, kwenye kufanya kile alichokuwa anakifundisha, hapo unamtafuta hata kwa tochi humpati. Yaani wewe washa umeme ishindikane, washa tochi, washa generator, weka na sola, humpati. Ndio tuliokuwa wengi. Sasa tusisubiri Waislamu wawashe tochi kutafuta ni kwa nani ambaye nikienda na hii dini yangu nitapata. Hii sote tulivyo hapa, iwe hakuna haja bwana, nimeona binti kwako Shekhe Hashim, karibu ongea na binti, wewe ninakujua, sina shaka na wewe. Binti akikubali mruhusu, binti akikataa acha. Lakini unanikataa kisa nimekuja na bodaboda. Tena kama kipindi hiki cha mvua na mvua imeisha kunyeshea kidogo, Yaani hapo utakuta binti ya mtu anakwenda kuolewa na mtu aliyesilimu jana. Mtu amesilimu jana ndo kaingia kwenye Uislamu, alafu leo anaozeshwa. Wewe muda wote uko kwenye da'wa, lakini hawawezi wakakuozesha. Kwa hiyo Waislamu, da'wa ya kimatendo na yenyewe inahitajika zaidi na zaidi kuliko vile tunavyofikiria. Pamoja na kwamba haiwezekani sote kwa sote kwa pamoja, haiwezekani tukasalimika na makosa, haiwezekani tukasalimika na mapungufu, lakini jamani, mazuri yetu yawe ni mengi zaidi na yaonekane zaidi kuliko yale makosa. At-Tabi'i Sa'id ibn Jubair rahimahullah alizungumza akasema, lau kana almar'u la ya'muru bil ma'rufi wala yanha 'anil munkari, ingelikuwa kwamba mtu hawezi kuamrisha yaliyo mema na hawezi kukataza yaliyokuwa mabaya, hata la yakuna fihi shay, mpaka iwe yeye hana kosa lolote. Anasema ma amara ahadun bima'rufin wa lam yanha ahadun 'anil munkar. Haya maneno ya Sa'id ibn Jubair ayamenukuu al-Imamu Al-Qurtubi kwenye kitabu chake Jami'u al-Ahkam al-Quran, kwamba lau ingelikuwa mtu hatakiwi au hapaswi kuamrisha mema au kukataza mabaya mpaka ahakikishe yeye mwenyewe hana kosa lolote, basi isingelikuwa kuna mtu yeyote yule ambaye angeliamrisha jema wala kukataza ovu, huyo asingelikuwepo. Kwa hiyo tujitahidi pamoja na vijimakosa kujitokeza, lakini makosa yasiwe ni mengi ya kupindukia, au vile vile yasiwe ni yale ya dhahiri. Yaani unafika kwenye jamii unasema fulani yule shekhe amenidhulumu, amemdhulumu fulani, alimdhulumu na fulani, alikula na mali za fulani, alifanya na hivi kwa fulani na kwa fulani. Yaani watu zaidi ya saba wote wanasema umewadhulumu. Kunakuwa kuna mushkili. Dawa hapo kuna namna umeidhulumu. Lakini ikawa pengine mtu mmoja tu ndo kasema alikopa kwangu 10,000 hakuirudisha. Ningesema wewe, mimi nilimpa 500,000 alizirudisha. Mimi nilimpa 50,000 alizirudisha tena kwa muda muafaka. Huyu mimi ilikuwa ni 150,000, lakini hata kabla ya muda aliokuwa amenipa alikuwa ameisha rudisha. Hao wakiwa ni wengi, walau jamii, hata kama kweli yule ulimdhulumu, lakini hawa wengine kwenye jamii wanaweza au alisahau. Yani unaanza kuwafanya watu au unawafanya watu au unawajengea watu kukudhania wewe dhana ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa inahitaji kuwa na misingi mizuri na muhimu kama hii. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na aseme kwamba mimi ni Muislamu. Yani ta'tazu bidinika, unajihisi kuwa na izza kwa dini yako, haujihisi mnyonge kwa dini yako. Dini yako unaitangaza kwamba wewe ni Muislamu. Maana ya Muislamu ni yule ambaye amenyenyekea chini ya Uislamu, amezinyenyekea na kuzifanyia kazi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini amekuwa ni mnyenyekevu, hajawa na kiburi pale ambapo inafika wakati kwamba hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Fahadhihi al-ayatu al-karima, anasema hii aya tukufu, fiha at-tanwihu bid-du'ati wathana'u alaihim. At-tanwihu bid-du'ati wathana'u alaihim, yote ina maana moja, ni kuwasifia tu maduati. Wa annahu la ahada ahsana qawlan minhum, na kwamba hakuna mwenye kauli nzuri kuliko kauli yao. Wa ala ra'sihim ar-rusulu alayhim as-salatu wasalam, na wa kwanza kabisa katika wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziwe kwao rehma na amani. Thumma atba'uhum, kisha wafuasi wao, ala hasabi maratibihim fi da'wati, kulingana na nafasi zao na daraja zao katika da'wa, wal ilmi, na katika ilmu, wal fadli, na fadhila ambazo wanazo.
Fa anta ya abdallahi, basi tambua ewe mja wa Allah, yakfika sharafan, inakutosha kuwa umepata heshima, an takuna min atba'i rusuli, wewe kuwa ni katika wafuasi wa mitume. Wa minal muntadhimina fi hadhihi alayatu alkarima, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni muntadhimin, wapo kisawasawa, wako imara, wapo muda wote katika hii aya. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Almaana, maana hii aya anasema la ahada ahsana qawlan minhu, hakuna yeyote anayeweza kuwa na kauli nzuri kuliko huyu daia, likaunihi daa ila Allah, na imekuwa hakuna mwenye kauli nzuri kuliko yeye kwa kuwa yeye kawalingania waja wa Allah, kuwaelekeza kwa Allah, wa arshada ilaihi, na amewaongoza watu kuwaelekeza kwa Allah, wa amila bima yad'u ilaihi, na akayafanyia kazi yale ambayo ndiyo anayoyalingania. Daa ila alhaqi wa amila bihi, amelingania haki na akaifanyia kazi. Wa ankara albatila wa hadhara minhu, na ameitahadharisha na ameipinga batili na akatahadharisha watu nayo. Watarakahu, na yeye vile vile akawa ameiacha. Wa maa dhalika, pamoja na hayo yote, saraha bima huwa alaihi, akaweka wazi, akatangaza wazi msimamo wake. Leo katika vitu ambavyo vinatudhuru katika jamii zetu ni kutotangaza msimamo. Misimamo yetu hatuitangazi. Yaani mtu anashindwa kusema bana, mimi kwangu mimi harusi ambayo imeambatana na munkarati sitohudhuria. Yaani ukijua harusi yako niita kama shekhe nije kufungisha ndoa au nihudhurie kwenye walima wako, pengine nije kutoa na mawaidha kwenye walima wako, kama kuna munkari sitokuja. Yaani watu wakujue mapema, watakutangaza yule anajiona, yule anajeuri, lakini ndio umeshajisalimisha wewe na hayo. Tudhihirishe misimamo yetu. Na katika maajabu ya leo, ukiudhihirisha msimamo wako unaweza ukuta hata jamaa zako, nikisema jamaa zako yani madai ya wenzako kwenye mtaa wako, wakikaa pembeni, yule anajifanyaga ana imani, subhanallah. Yani kutangaza kwamba mimi msimamo wangu ni huu katika dini, na wewe unalijua kabisa ni haki, tayari ndo nimeshaanza kujiona, ndo nimeshajiona mimi ni mcha Mungu, nimejiona ni mcha Mungu au huo ndio ucha Mungu? Lakini je, mpaka unaenda kutangaza hivyo kumwambia mwenzako na mwenzako na mwingine, mimi nimekutangazia au umenizulia? Waislamu, jana tulisoma kitu kwenye kitabu hiki cha Ibn Baz, takatuf, at-takatuf, kuungana. Watu walioungana siku zote huwa wanapeana nguvu. Hamwezi mkaungana wakati mnanyimana nguvu. Kwa hiyo ili hii dawa iende, sote tukubaliane. Mkiwa ni wamoja kwenye mtaa mmoja, aya imekuja mmeisoma, hadithi mmeisoma, maneno ya wanaochuoni, maneno ya masahaba mmeyasoma na mkayaelewa, tangazeni huo uwe ni msimamo wenu. Bwana, msimamo wetu sisi kwenye hili ni huu hapa. Atakayejua anakuja kwenye hili tofauti na msimamo huu, basi tunatangaza mapema, ni bora asituite, bora asitushirikishe. Lakini huyu anasema sawa, huyu anasema najua, yani unajua yule bwana yule tupo karibu naye na huwa ndiye anayetoa sana misaada msikitini, si ndivyo tunavyosema? Ndiye bwana yule ndiye anayetoa sana msaada msikitini, yule bwana ndio ametusimamia kwenye kadhaa, yule bwana ndio ametusimamia kwenye kadhaa. Sasa dawa tutaipeleka lini? Leo kuna vitu vinaharibika, unaweza ukamkuta kiongozi wako amefanya jambo anaharibu, haumwambii, kisa anakuja kukupa mshahara, kisha anakuja kukupa posho. Jamani, ukweli wa hii dawa ni atajarrud lidawa. Yani wewe jivue gamba kuwa wewe ni mtu wa dawa kweli. Penye ukweli unausema kama ukweli, ambapo hujaelewa utataka msaada kwa wengine, lakini ukweli ubaki kuwa ni ukweli. Hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba zake wote si walikuwa wanamsaidia?
Kuuendesha Uislamu. Hivi kuna ambaye alifanya kosa alafu Mtume akamwacha? Yule aliyemwambia Bilal ibn Sauda, Mtume alimwambiaje? Innaka mru'un fika jahiliya. Yani bado una vichembe chembe vya kule jahilia. Yani hajamwambia wewe uko kwenye ni jahil au wewe ni mushrik. Hivyo vichembe chembe bado vipo. Yani ondoa hivi vichembe chembe vya jahilia, kuwa katika msimamo. Sisi ni wanadamu wa Adamu min turab, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndio msingi. Mtume kwani alimwacha? Kwani Mtume swalla sallam si alimkuta mtu amevaa pete ya dhahabu akamshika tena kwa nguvu, akalichukua lipete la dhahabu akalivua kwenye kidole cha yule sahaba wake kwa nguvu na akalitupilia mbali. Sema ayamidu ahadukum ila jamratin fayallahu fi yadihi. Kwani Mtume swalla sallam alikuwa hajui kwamba hii dhahabu tukiipeleka pahala tunaweza tukaiuza tukapata pesa au huyu mtu? Lakini alichukua kwa sababu ni munkar, chukua, vua, katupilia mbali. Na angalia huku maswahaba walivyokuwa, yule bwana pete yake ya dhahabu imeisha tupwa mbali, anaambiwa nenda ukaichukua ukanufaika, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, alafu mimi niokote, yani niende kunufaika wakati Mtume katupa. Lakini sisi yule bwana unajua ndo hivi na hivi, yule bwana ndo hivi na hivi, yule bwana ndo hivi na hivi. Mwelezeni ukweli. Ukweli ndio unaojenga. Unaweza ukaona kitaswira kwamba leo ukweli huu kuna namna umebomoa, lakini na huyo mwenyewe uliyemwambia ukweli baadaye akikaa vizuri akajitafakari, anaona kumbe nilikuwa nimeambiwa jambo la kheri. Kwa hiyo ni suala la msingi sana kuwa wawazi. Kwa hiyo mtu aseme au weke wazi msimamo wake. Anasema wa maa dhalika, pamoja na hayo, saraha bima huwa alaihi, akaweka wazi kile ambacho anakisimamia yeye. Lam yakhjal, hakuogopa, yani mtu asiogope. Bal qala innani minal muslimin, bali alisema au aseme daia, mimi ni katika Waislamu ambao wananyenyekea chini ya amri zote za Uislamu na wanakoma, wanaacha katika yale yote ambayo Uislamu umekataza. Mughtabitan wa farihan bima manna Allahu bihi alayhi, na awe ni mwenye kufurahia na kuwa ni mkunjufu wa moyo kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kwacho. Walaisa kama yastankif, na asiwe ni kama yule mtu anayekuwa na kibri, anayepiga mgongo, ambaye anajihisi unyonge. An dhalika, kunako kulitangaza hilo. Wayakrahu an yantiqa bi annahu muslim, na mtu anachukia au hapendi kujitangaza kama yeye ni Muislam au kama yeye ni mwana sunna na kadhalika, au bi annahu yad'u ila alislam, au kujitangaza kama yeye analingania Uislamu. Anaweza akatoka mmoja wetu hapa akasafiri akafika sehemu anakwenda kulala gesti au hoteli, pale kwenye kile kitabu cha wageni kumeandikwa kazi yako. Unakuta shekhe mzima na ushekhe wake na anacheti, wakati mwingine amesoma anaandika mkulima. We mkulima wa wapi? Unaweza mfanya kazi mpaka wanafanya kazi serikalini. Yaani nyote hapa ni wakulima. Yaani pamoja na kuisoma hii Qur'ani bado mnaandika tu mkulima. Andika bwana kazi yako, mimi shekhe mlinganiaji wa dini ya Kiislamu, wala hakuna kosa. Tangaza Uislamu wako, tangaza heshima yako, hiyo ndio hadhi yako. Lakini unaandika mkulima pamoja na hii Qur'ani yote, wallahi haifai. Wewe ni shekhe, unauandika ushekhe wako, usiache. Kwa hiyo unatangaza, unaweka wazi kwamba wewe ni Muislamu, wewe kazi yako ni kadhaa, wala hakuna aibu. Yaani wewe kujitangaza mimi ni daia sio aibu, bali ni sharaf, ni sharaf. Anasema au bi annahu yad'u ila Allah, yani anashindwa kutangaza kama yeye ni mlinganiaji anayelingania watu kuelekeza kwa Allah, limuraati fulanin au mujamalati fulani, kwa kuchunga kwamba sasa na huyu hapa akiona mimi nafanya kazi ya ustazi, najua Yani ustazi, yani unajua neno ustazi na yenyewe yani limekuwa kama sio nafasi fulani kiilmu, kwa sababu sijui amepewa yeyote yule aliyevaa kofia, lakini wewe kuwa ustadhi sio aibu. Wewe tangaza bwana, mimi ustadhi ni mlinganiaji wa dini ya Kiislamu, hakuna shida. Wala haula wala quwwata illa billah. Sheikh anasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja kweli wala nguvu isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Yani mtu unajitangaza mkulima wakati wewe ni sheikh. Sema bali almu'minu, bali mu'mini wa kweli, addai ila Allahi, ambaye anawalingania waja wa Allah kuwaelekeza kwa Allah, alqawiyu liman, ambaye imani yake ni ya nguvu, albasiru biamri llahi, ambaye ana elimu katika jambo la Mwenyezi Mungu, yusarrihu bihaqi llahi, anaiweka wazi haki ya Allah, wa yanshatu fi da'wati ila llahi, na anakuwa na harakati za kidawa, wa ya'malu bima yad'u ilayhi, na anayafanyia kazi yale anayoyalingania, wa yuhadhiru ma yanha anhu, na anayatahadharisha yale ambayo anayakataza. Fayakunu min asra'i nnasi ila ma yad'u ilayhi, anakuwa ni mwepesi na ni wa haraka na ni wa mwanzo kuliko watu wengine wote katika kile ambacho anakilingania. Wa min abadi nnasi an kulli ma yanha anhu, na anakuwa ni wa kwanza kabisa kuwa mbali zaidi na kila ambacho yeye anakikataza. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, yusarihu bi annahu muslim, anaweka wazi kwamba yeye ni Muislamu, wa bi annahu yad'u ila alislam, na kwamba yeye anawalingania watu kuelekeza kwenye Uislamu. Wa yaghtabitu bidhalika wa yafrahu bihi, na analifurahia hilo, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah azza wa jalla, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul ay qul ya ayuha rasulu, e mtume sema, waambie, bifadlillahi wa rahmatihi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alizokupeni kwa Qur'ani hii, kwa imani, kwa dini ya Kiislamu, fabidhalika falyafrahu, lifurahieni hilo, yani zifurahieni fadhila za Mwenyezi Mungu alizokupeni, fadhila ya kuwa nyinyi ni watu wa Qur'ani, ifurahieni fadhila hiyo, ifurahieni fadhila kwa nyinyi ni waumini wa dini sahihi ya Kiislamu. Huwa khairu mimma yajmaun, kwa sababu kuufurahia Uislamu na kuifurahia Qur'ani ni bora zaidi kuliko na dunia na vyote vilivyomo, kwa sababu dunia na vyote vilivyomo ndivyo ambavyo tunapambana sana kukusanya. Kwa hiyo kuufurahia Uislamu na kuifurahia Qur'ani, hiyo ni neema kubwa sana kuliko kufurahia dunia na vile ambavyo vimo ndani ya dunia. Anasema falfarahu birahmatillahi wa fadlihi, kwa kufurahia rehma za Mwenyezi Mungu na fadhila zake alizokupa, farahul ightibati, farahu sururi, hiyo ni furaha ya kuipenda hiyo dini, ni furaha, ni starehe ya moyo, au amru mashruu. Anasema hilo ni jambo ambalo lipo kisheria, wewe kufurahia Uislamu. Amma alfarahu almanhiyu anhu, ama furaha ambayo imekatazwa, fahuwa farahu alkibri wattaali, ni ile furaha ya kibri na kujifanya wewe kuwa ni wajuu. Walfarahu hadha huwa almanhiyu anhu, na furaha ya namna hii ndio ambayo imekatazwa, kama qala azza wa jalla fi qissati Qarun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kisa cha Qarun, la tafrah, usifurahie bwana hizo mali zako, usijione wewe ni wewe. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hawapendi watu wanaofurahia vitu vya namna hii, furaha ya kujigamba, furaha ya kuwatesa wenzako, furaha ya kuwaonea wenzako, hiyo inakuwa haifai. Amma farahu al-ightibat wasururu bidinillah, ama furaha ya ightibati wasurur bidinillah, ya kuifurahia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walfarahu bihidayatillah, na kufurahia hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, walistibsharu bidhalika, na kujibashiria yaliyo mazuri na kubashiriwa mazuri kwa sababu ya kufurahia dini ya Allah, watasrihu bidhalika, na kuliweka wazi hilo.
Umeruka. Ama alfarhu manhi anhu.
Nimeshaisoma Sheikh. Naam. Amma farahu al-ightibat was-surur bidinillah, ama kufurahia dini ya Allah, walfarahu bihidayati llah, Na kufurahia kupata mwongozo wa Allah, walistibsharu bidhalika, na kuwa na bishara nzuri katika hilo, watasri'u bidhalika, na kuliweka wazi hilo, liyulam, na ijulikane, fa amrun mashru'un, hilo kwamba ni jambo lipo kisheria, wa mamduhun wa mahmudun, yote hiyo ina maana moja, ni jambo ambalo la kupendeza, ni jambo la kufurahia, ni jambo la kusifiwa. Fahadhihi alaya, anasema hii aya alkarima tukufu, min awlahi alayati, ni miongoni mwa aya zilizokuwa wazi zaidi, fi dalalati ala fadli da'wa, kwenye kujulisha ubora wa da'wa, wa annaha min ahami alqurbati, na ni kwamba da'wa ni katika vitu ambavyo mtu akivifanya anakuwa amejikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa min afdali ta'ati, na kwamba da'wa ni katika twaa bora kabisa, wa anna ahlaha fi ghayatin min asharaf, na kwamba wale walioshikamana na da'wa wana heshima kubwa, wana hadhi kubwa sana, wa fi arfa'i makana, na wana nafasi za hali ya juu, wa ala rasihim, na wanaongoza katika hili arrusulu alayhim salatu wassalam, ni mitume wa Allah ziwe kwao rehma na amani, wa akmaluhum fi dhalika, na aliyekamilika zaidi katika hilo, khatamuhum wa imamuhum, ni wa mwisho wao na imamu wao, kiongozi wao, sayyiduhum, na bwana wao, nabiyuna Muhammadun alayhi wa alayhim afdalu salatu wassalam, ziwe juu yake na ziwe juu yao rehma na amani. Wa min dhalika qawluhu jalla wa ala, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha ubora wa da'wa ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Anasema fabayana subhanahu, akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala, anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kwamba hiki kipindi hakina maswali. Fabayana subhanahu anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yad'u ala basira. Kwanza hapa kwenye hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam analingania akiwa na basira, yani kile anachokizungumza ana elimu nacho. Wa anna atba'ahu kadhalika, na kwamba wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wao wako hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuwa mfuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam uwe na ilmu kama alivyokuwa yeye ana ilmu ya kile anachokilingania. Na hapa kwa bahati mbaya wapo watu wanaolingania pasipokuwa na ilmu. Inawezekana sio wote, lakini 95% katika wao ahlu tabligh. Wapo wachache wanayo ilmu, Allah amewajalia, wamesoma, wanafanya hii kazi sawa, lakini wengi wao watu wa tabligh hasomi. Hata ukikaa nao siku tatu, kesho kutwa unaamshwa uanze kufanya nini? Kufanya dawa. Sio jambo sahihi ambalo wanalifanya, kufanya dawa pasipokuwa na ilmu. Anasema wa anna atba'a ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam halisi kabisa, humudduatu ila sabilihi, ni wale ambao wanawalingania watu katika njia yake, ala basira, wakiwa na ilmu. Walbasiratu hiya alilmu bima yad'u ilayhi, na basira inakusudiwa hapa ni kuwa na elimu juu ya kile ambacho unakilingania, wama yanha anhu, na ni kuwa na elimu juu ya kile ambacho wewe unakikataza. Wa fi hadha sharafun lahum wa tafdhil, na kwenye hili inaonyesha kufadhilishwa kwa watu wa da'wa, lakini inaonyesha heshima ya watu wa da'wa. Waqala an-nabiyyu al-karim alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi sahih, man dalla ala khairin, yeyote yule atakayewajulisha watu khairi fulani, falahu mithlu ajri fa'ilihi, basi huyo aliyewajulisha watu khairi na wakaifanya, basi anao ujira kama wanaoupata wale waliofanya, hata kama yeye hajafanya. Mfano halisi, tuko hapa, aliyeligundua hili, aliyelianzisha hili, kila tunapofanya yeye anaandikiwa ujira, awe hai au awe amekufa, anaandikiwa ujira. Inawezekana kuna aliyetoa rai, lakini kuna aliyetekeleza rai, na yule aliyetoa rai naye anaandikiwa. Subhanallah, Allah ni ghani, Allah ni tajiri, Allah anajitosheleza. Usidhanie kwamba sasa wote hawa akiwalipa, yani wote hawa amewalipa, alafu za wote hawa walioko hapa na yule tena amezimpa kama hizo hizo, alafu na za kwake kama yupo bado na yeye anapata.
Hadithi al-Qudsi ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid thumma sa'ala kullu wahidin mas'alatahu. Ndivyo ilivyo. Fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Yani utajiri wa Allah namna ulivyo, lau sote wa mwanzo na wa mwisho, majini na wanadamu, tuwe kwenye kiwanja kimoja, alafu kila mmoja aombe mahitajio yake na kila mmoja apewe mahitajio yake aliyoyaomba Allah, kila mtu akampa kwenye vile anavyovimiliki Allah, hatuwezi kupunguza chochote, labda tu sawa sawa na sindano ya kushonea ikiingizwa baharini. Sio ile ya kuvuta hivi, ile ya kuvuta kuna kitu inapunguza kidogo, lakini hii ya kushona nguo hiyo haipunguzi chochote. Sawa jamani? Ndio katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam anasema, araaitum ma anfaqa Allahu mudh khalaqa as-samawati wal ard ma ghadha dhalika ma fi yamini. Hivi mwaonaje ni vingapi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa anakuwapa watu na kuwapa viumbe wake wote tangu ameumba mbingu na ardhi? Hivyo unajua ni sisimizi wangapi wameshakula? Unaweza ukahesabu. Ni samaki wangapi wameisha kula? Ni ndege wangapi wameisha kula? Ni wanadamu na majini wangapi wameisha kula? Yani vyote hivyo tangu Allah ametoa akawamilikisha watu, anavyovimiliki Allah havijawahi kupungua. Ma ghala dhalika ma fi yaminihi, hilo la kuwapa watu majini, wadudu, wanyama, ndege na hawa nzi wanachokichukua hata kwenye kidonda chako, vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwake hakuna kilichowahi kupungua. Kwa hiyo usione tabu kuunga mkono juhudi aliyoianzisha mwenzako kisa eti utakuja kumpa ujira. Wewe ukubali usikubali, anapata. Anasema waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man daa ila huda, atakayewalingania watu kuwapeleka kwenye uongofu, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atakuwa nao ujira mfano wa ujira wa wale waliomfuata, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, hilo halipunguzi kwenye ujira wao chochote. Yani wao wanapata na yeye anapata na hakuna aliyepungukiwa, yani kila mtu anatoshelezwa. Waman daa ila dhalalatin waliyadhu billah, na atakayewalingania watu kuwapeleka kwenye upotovu, kana alaihi min alithmi, atakuwa nayo madhambi, mithlu athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi ya wale waliomfuata katika hayo madhambi, la yankusu dhalika min athamihim shay'an, na kwenye hayo madhambi haupungukiwi chochote. Hivi jiulize, kama hapa ingelikuwa tuko tunafanya madhambi kama walivyowahi kusema baadhi ya watu kwamba huu mkusanyiko haufai, na wakawatahadharisha watu wasifike kwenye mkusanyiko kama huu wa kiilmu kama huu. Hivi jiulize, tungelikuwa tunafanya madhambi, mwanzilishi angelikuwa na madhambi kiasi gani? Kila mwaka tunafanya hivi. Kwa hiyo tuone kwamba kumbe kuna uwajibu na ulazima wa watu kuandaa mipango mizuri ya kheri endelevu, ili hata baada ya kuondoka kwao kuwa kuna kitu wanapata, hata pale wanapokosa nguvu za utekelezaji wawe wanaendelea kupata matokeo mazuri ya kile walichokianzisha. Anasema wa hadha yadullu ala fadli da'wati ila Allah, na hili linaonyesha ubora na fadhila za kulingania watu kuwaelekeza kwa Allah. Yani wewe mmoja unafanya kitu, unawaambia watu, jamii hii nzima yote inafanya, wanapata ujira, afu na wewe unaandikiwa ujira wako wa kulingania na ujira wa kufanya, alafu na kila aliyefanya thawabu kama alizoandikiwa na wewe zile vile zinaongezwa kwako. Kwa hiyo unaona ni namna gani kumbe hatutakiwi kuwa na kusitasita, hatuna haja ya kusubiri fulani ndiye afanye. Yaani kuna jambo fulani linaweza likawa linaendelea, lakini watu wanakaa wamesubiri fulani aje afanye, fulani aje afanye. Wewe wakikusubiria wewe fanya tu, wakikusubiria wewe fanya. Lakini ipo siku watu watakuja kujutia hiyo nafasi. Ah, leti kama ningelijua na mimi hiyo nafasi nikawa naitumia. Yaani usipoteze nafasi. Anasema wasaha anhu alayhi salatu wassalam annahu qala Li Ali radhiyallahu anhu wa arda, imesihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alimwambia Ali radhiyallahu anhu akasema, fawallahi, na kuapia ewe Ali kwa jina la Allah, la ayahdi Allahu bika rajulan, lau Allah akamwongoza mtu mmoja tu kupitia kwako, rajulan wahida, mtu mmoja tu kupitia kwako, yani maneno yako ukayazungumza, alafu Mwenyezi Mungu akamuongoza, au ukafanya matendo mazuri yakamvutia mtu kuingia kwenye huo mwongozo ambao unao wewe, khairul laka, hilo ni bora kwako wewe, min ayakuna laka humrun naami, kuliko kuwa na mangamia wengi wekundu wazuri wazuri walionona. Hilo ni bora mtu huyu mmoja, kuonyesha kwamba kumbe kuwalingania watu ndio utajiri namba moja. Kulingania watu ndio utajiri namba moja. Anasema muttafaqun ala sihhatihi wa hadha aidan yadulluna ala fadli ad-da'wa, na hili vile vile linatujulisha juu ya ubora wa da'wa, kuelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama fiha min alkhairi alazim, na khairi zilizoko ndani ya da'wa ambazo ni kubwa, wa anna ad-da'i ila Allah jalla wa ala, na kwamba anawalingania watu kuelekeza kwa Allah jalla wa ala, yu'ta mithla ujuri man hadahu Allahu ala yadayhi, anapewa ujira wa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza kupitia mikononi mwake, walau kanu alafa almalayin, hata kama yatakuwa ni maelfu ya mamilioni. Watu'ta ayuha da'iya, na unapewa ewe da'iya, mithla ujurihim, mfano wa ujira waliopewa wao, yani unapewa wewe ujira kama ujira waliopewa wao. Fahani'an laka ayuha da'iya, pongezi kwako ewe da'iya, hongera zako ewe da'iya anayewalingania watu kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihadha alkhairi alazim, kwa kuzipata hizi kheri ambazo ni kubwa na ni nyingi. Wa bihadha yattalihu aidan, na kwa hali hii au na kwa mtizamo huu wa hadithi hii, yattalihu aidan, inakuwa wazi vile vile anna rasulu alayhi salatu wassalamu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yu'ta mithla ujuri atba'ihi, atapewa mfano wa ujira wa wafuasi wake wote. Fayalaha min ni'matin adhima, fayalaha, jamani, hii ni neema kubwa sana. Yu'ta nabiyuna alayhi salatu wassalamu, ambayo anapewa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mithla ujuri atba'ihi ila yaumil qiyama, mfano au kama ujira wanaopewa wafuasi wake mpaka siku ya Kiyama. Li'annahu, kwa sababu yeye ballaghahum risalata Allah, ndiye aliwafikishia ujumbe wa Allah, wadallahum ala alkhairi alayhi salatu wassalam, na yeye ndiye amewajulisha khairi ziwe kwake rehma na amani. Wa hakadha rusulu, na vile vile mitume wote yu'tauna mithla ujuri atba'ihim, wanapewa ujira kama ujira waliopewa wafuasi wao alayhim salatu wassalamu. Wa anta kadhalika ayuha da'iya, na wewe vile vile ewe da'iya, na wewe vile vile da'iya, fi kulli zamanin, kwenye kila zama, tu'ta mithla ujuri atba'ika, utapewa ujira mfano wa ujira wa wafuasi wako, walqabilina lida'watika, na wale ambao wameikubali na kuielekea da'wa yako. Faghtanim hadha alkhair, faidika na khairi hii alazim, ambayo hasa kiukweli ni kubwa. Wasari' ilaihi, na uifanyie haraka. Hapa naona maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, ni tuyazungumze. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema fad-da'watu ila Allah azza wa jalla, da'wa ya kuwalingania watu kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiya wadhifatu al-mursalin, ni kazi ya mitume, wa atba'ihim, na wafuasi wa mitume, wa hum khulafa'ur rusuli, na wafuasi wa mitume ndio makhalifa, ndio wasimamizi wanaofuata baada ya mitume, fi umamihim, katika zile umma za mitume. Wannasu tabaun lahum, na watu wengine watafuata tu kwa hawa makhalifa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, anasema wallahu amara rasulahu, na Allah amemwamrisha mtume wake ayuballigha ma anzila ilayhi, ayuballigha ma unzila ilayhi, ayafikishe yale yote ambayo yameteremshwa kwake. Wadhamina lahu hifdhahu, na Allah amemdhaminia kuwa atayahifadhi yale yote ambayo amemteremshia. Wa ismatuhu minan nasi, na Allah akamwahidi kuwa atamlinda na watu na shari zao. Wa hakadha almuballighuna anhu, Na hapo ndipo mahalu shahid. Wa hakadha, na vile vile almuballighuna anhu min ummatihi, wale watakaofikisha habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, lahum min hifdhi llahi wa ismatihi, watapata hifdhi ya Mwenyezi Mungu, yani Allah atawahifadhi, wa ismatuhu iyahum, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawalinda kunako shari za watu, bihasabi qiyamihim bidinihi, kulingana na namna vile wanavyojitahidi kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tablighuhu lahum, na namna wanavyopambana kuifikisha hii dini ya Allah. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitablighi anhu walau biaya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kufikisha habari zake walau hata kama ni aya moja. Wadaa liman ballagha anhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuombea dua nzuri yeyote yule atakayekuwa amefikisha ujumbe wake, walau hadithan, hata kama itakuwa ni hadithi moja. Imekuja kwenye hadithi, rahimallahu mra'an sami'a minna maqalatan fasami'ahu kama faballaghahu kama sami'ahu farubba sami'in aw'a farubba muballighin aw'a min sami', huenda yule aliyefikisha akawa anauelewa zaidi kuliko hata yule aliyesikia. Kwa hiyo hii ni dua ya Mtume swalla sallam akiwaombea wale wote ambao wanafikisha ujumbe wake. Anasema Ibnul Qayyim, anasema watablighu sunnatihi ila al-ummati, kuzifikisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye umma huu, afdalu min tablighi sihami ila nuhuri al-adu, ni bora zaidi kuliko hata kufikisha mikuki na mishale kwenye mashingo na vifua vya maadui. Yani kufikisha da'wa ni bora hata kuliko kufanya nini? Kupambana katika jihadi fi sabilillah. Lianna dhalika at-tablighu yaf'aluhu kathiru minan nas, kwa sababu kufikisha kwa mikuki na mishale na mapanga hilo watu wengi wanaliweza. Wa amma tablighu sunan, lakini kuzifikisha sunna, fala yaqumu bihi illa warathatu al-anbiya'i wa khulafa'uhum fi umamihim, hilo hawaliwezi kulifanya ila tu ni wale warathatul anbiya ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-ulamau warathatu al-anbiya, warithi wa manabii ndio wanaweza kulifanya hilo la kuzifikisha sunna, na wale ambao watakuwa ni makhalifa wao katika umma wao. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.